Mtazamaji, endapo ulidhania itakuwa rahisi kumtoa Rais RUTO mamlakani ikiwa ni kwa kupitia taratibu za kumng'atua ama ni kwa kupitia kura ya uchaguzi wa mwaka 2027, niko na habari mbaya kwako, na ni kwamba madai iliyopo sasa hivi ni kuwa Wakenya hata wasipompigia Rais RUTO kura bado atashinda kwa muhula wa pili, kwa kuwa tayari mikakati imewekwa. Mtazamaji, ni matumaini yangu uko salama popote unapotutazamia. Karibu nikupashe na nikueleze kwa kina yanayojiri kwenye meza yetu ya ripoti, lakini ndio uweze kuelewa kwa kina, ningependa usikilize matamshi yake Rigathi Gachagua akiwa katika kaunti ya Machakos mapema wiki hii, na akiwa ni mojawapo wa kinara anayekusudia kumfanya Rais RUTO one term president ifikiapo uchaguzi wa mwaka 2027.
Pale kwa Mlima Kenya tumefukuza Kasongo, amekwenda kabisa. Kasongo aende, Kasongo aende. Sasa huyu Kasongo tunataka akuwe one term. Sema one term. Nikisema harambee mnasema na sauti ya juu one term. Harambee! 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 Nikisema Kasongo mnasema one term. Kasongo! Kasongo! Huyu mtu alikuja pale.
Ni kupitia kauli mbiu kali ambayo imekuwa ikienezwa na wapinzani wa serikali, imewapa wadani wa Rais RUTO tumbo joto la kisiasa na mwishowe kufichua yafuatayo.
Hatutakubali kufunga virako Nairobi kuja reserve. Hapana. Ama mulitutuma sisi tuende Nairobi turudi nyumbani? Si tu lazima tumalize 10 years. Maiona rais anaenda one term. Hata wakati Kibaki alipata shida, si alifanya ukarabati mpaka akarudi kwa kiti. Mimi nataka niwahakikishie, ukienda Coast, uende Northeastern, uende mpaka hapa Western, Luo Nyanza na hapa Rift Valley, hii yote asubuhi na mapema before hata 90 minutes ishe, William RUTO atakuwa amekuwa re-elected with over 90% of votes cast in the Republic of Kenya. Ukiona hawa kama akina Karua, akina Kalonzo, hawa ni watu wanaweza shindana na William RUTO. Hata ukiketi tu nyumbani upime tu, wanaweza shinda William RUTO.
Ikiwa ni maneno yake mwandani wa Rais RUTO na seneta wa sasa wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei akijibu upinzani ya kwamba Rais William RUTO kunyakua ushindi kwa muhula wa pili haitakuwa tofauti na jinsi rais wa tatu wa Kenya hayati Mzee Mwai Kibaki alivyofanya pindi alivyojua atashindwa. Huenda ni dalili wazi ya kwamba sasa serikali imetua tumbo joto la kisiasa na wapinzani wake, na maombi ambayo imesalia ni ya kwamba vinara wanaokusudia kufanya muungano akiwemo Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Fred Matiang'i na George Natembeya wakose kuelewana kisiasa, ndiposa iwe faida kwa ngome ya kisiasa ya Rais RUTO na ikiwezekana wajiunge na ngome hili. Hata ingawa upinzani umehakikishia ngome la kisiasa la Rais RUTO ya kwamba kamwe hawatatengana kama ilivyonukuliwa na chapisho aminika kwenye mitandao ya kijamii na kusema DAP Kenya leader Eugene Wamalwa has announced that the opposition is jointly going to back a sole presidential candidate. Mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na matamshi yake Samson Cherargei? Huenda wanasiasa wanafanya haya yote kwa kusudi la manufaa yao ya kibinafsi, na kulingana na wao haijalishi watatumia njia gani, bora waachieve lengo lao la kisiasa, na kwa sasa hivi ni kuhakikisha Rais William RUTO atashinda uchaguzi wa mwaka wa 2027. Nijuze maoni yako kwenye sehemu ya maoni, kisha kwa moyo mkunjufu ni kuombe ubonyeze subscribe button na alama ya like ili uzidi kupokea taarifa za aina hii na nyinginezo kutoka kituo hiki cha ripoti nambari 2 nyuma ya kuna. Hapa ni NEMU Media.